Wenzetu walienda kule South Africa miaka mitatu ya nyuma iliyopita. Umeelewa? Na wale Kaizer Chiefs na waliwasha moto, wakala goli 4. Tukaambia wametudhalilisha Tanzania. Inawezekana timu kama Kaizer Chiefs gongo goli 4. Sisi tumeenda kulipa kisasi chao cha goli 4 kile. Tumeenda kulipa kisasi chao cha goli 4 walichofungwa na Kaizer Chiefs, sisi tumekilipa. Na lingine la pili, salamu za kwa wao tarehe 8. Wasije kichwa kichwa, kija kichwa kichwa kula 7 kwa Yanga ile ambayo unaiona. Hiyo Yanga wazee wanawaita. Katika dunia thamini watu wao wawili. Wazee na watoto. Sasa wewe ukidharau watoto na wazee utakuwa ufanikiwi. Sasa wao wanadharau wazee wale wale, wanakula gongo 7. Ndo salamu zile za jana.
Bwana wanawasubiria kwa hamu kweli kweli.
Sisi wenyewe hata saizi watuamshe. Bwana hao hapa. Jasi tumecheza kule watuambie hao hapa. Tunagonga 5 kwenda mbele. Pale Simba kuna timu, kuna kikundi cha ngoma.
Bwana uogopi wale vijana kwanza?
Kuna timu na kikundi cha ngoma, ona kikundi cha ngoma baraka kelele. Lakini timu hakuna.
Kuna mkwada pale.
Yanga umeiona, Simba Yanga unaiona kila siku unavyocheza, Simba umeiona wapi?
Fernandez. Simba si wanaonesha wanashinda huko.
Wapi umeona? Niambie goli moja tu la Simba limetupiwa hivi wapi ulipoona? Yanga umeona jana Aziz Ki kaweka, Mzize kaweka. Umenielewa? Nani yule nani mchezaji mpaka na wasahau nani yule? Wa kwanza kushinda goli, wa kwanza kushinda goli.
Prince Prime na
Dube kaweka, niambie Simba goli kaweka nani na clip iko wapi ya Simba aloshinda?
wanasema mipango ile bwana, assist wanatoa wao wenyewe ndio wanatoa assist.
Nani? Tumeona sisi ya Simba iko wapi? Umeona wapi? Kila siku tunaonyesha picha tu Simba kacheza. Kacheza na nani? Na wapi? Uwanja gani? Wewe kusoma unajua hata picha uioni ndugu yangu. Simba kacheza wapi na uwanja gani? Kila siku naambiwa tu Simba kacheza, Simba kacheza wapi na uwanja gani?
Simba wameshinda jana 2 jana.
Sawa, kacheza na nani? Yanga kacheza South Africa tumeona Simba kacheza na nani? Babu 1 jumlisha 1 11 ukiweka 2 una feri, jiongeze. 1 jumlisha 1 11 ukiweka 2 una feri. Simba kacheza wapi? Jiongeze mwenyewe baba.
Wanakusikia.
Simba mipango tu pale, ndio maana nakwambia Simba una kikundi cha ngoma, hakuna timu. Kile ni kikundi cha ngoma.
Bwana maneno hayo, punguza maneno hayo.
Wamekaa watu wamekaa wamekusanya kusanya kusanya kusanya. Bwana tuanzishe kitu, hii Simba sasa ishashindwa. Ishashindikana. Sisi tuibebe bebe, unaibeba beba tu sasa hivi. Mimi nakwambia wewe kama uko una mipango, una focus ya kuchukua ubingwa Afrika, kushiki Afrika, unakuchukua wachezaji ambao timu zao ziko nafasi za 7.
Sasa nyumba Yanga hivi hapa tuweke vipi sasa kati ya Nabi na Gamondi? Nani mkali? Maana tumeona jana Nabi ameishia kwa kushangaa, yani goli 4 zinaingia nyavuni mwake na hakuna hata goli la kufutia machozi.
Ya, Nabi kama Nabi atabaki kwa Nabi kama Nabi. Nabi sio kocha mbovu. Nabi ni kocha mzuri, na Nabi katufanyia vizuri Tanzania, umenielewa?
Nini kimemwangusha?
Ila inawezekana Gabriel akawa ni yuko vizuri kuliko Nabi. Kila mmoja na mapungufu yake. Umenielewa? Nabi kaingia katika mfumo na mfumo umemkubali. Kagonga goli 4. Ila Nabi ni kocha mzuri. Bahati mbaya tu jana kapiga goli 4. Yeah.
Unamzungumziaje hapa Clement Mzize ambaye kwa siku nyingi wamekuwa kama akipata lawama ya kwamba anapoteza sana nafasi, lakini jana ameonyesha kwamba anacheza vizuri, lakini mwalimu Gamondi amekuwa akimpa nafasi. Hii ni nini ambacho kitatokea katika msimu wa 24 25?
Kwanza yote kwa yote mimi naomba engineer akae chini na Mzize amalizana naye. Za ndani mimi ninazo, nadhani mwenyewe nijuaga kwamba nikikwambia kitu haamini. Engineer anaporudi kesho, maana usiku leo anakaa anaingia. Akae chini na Mzize amalizane naye. Mzize mtoto mtu. Mtoto yule mtu atajua kutusaidia. Mzize huyu sio Mzize yule ambaye tunamfahamu sisi. Mzize huyu sio Mzize yule. Mzize amebadilika, akae naye chini mtoto amalizane naye. Sisi tunajua za ndani, mimi najua za ndani. Nadhani mwenyewe unanifahamu kitu ambacho nitakwambia kiamini. Mzize Simba Yanga hajamalizana naye. Wamalizane naye mtoto chini yule, maisha mengine yaendelee.
Unasema Mzize akae naye sawa, kwa vipi sasa? Hatujaelewa hapo
Nimekwambia mimi mzee wa za ndani nafahamu. Nadhani mwenyewe unanijua sana, ushanielewa. Mimi namuomba tu engineer anaporudi akae na Mzize amalizane, yule kijana sisi atatusaidia.
kwamba ani aongezewe mkataba,
Aongezewe mkataba au aboreshewe mkataba. Ila aongezewe mkataba Mzize.
aongezewe.
Aongezewe na aboreshewe mkataba wake. Mimi nakwambia najua za ndani. Mimi nafahamu za ndani.
Bwana, kwa jinsi ambavyo umetazama usajili wa Yanga msimu huu, unaona itakuwa kuna vita ya aina gani katika mastreka tu peke yake wale? Ukimwangalia Prince Premier Dube, ukamtazama Jean Baleke kama atakuwepo akawa official kweli kweli, ukamtazama Clement Mzize, hivi ni nini hapo ambacho kitakwenda kutokea hapo?
La tu wana Yanga. Roho zetu tunabaki na la. Yaani wana Yanga tutaendelea kuwepa zaidi hapa tulipokuwepo. Inapoenda mashabiki wa Yanga ndio ugonjwa wa kisukari. Kwa utamu ambao tunakula mashabiki wa Yanga.
Lakini ili Neno linalosema kwamba labda pengine kwa sababu hao wachezaji mliosajili ni wazee wazee, ili labda liwachanganyi kuwapa tatizo kidogo.
Nimekuambia kitu kimoja, duniani vitu watu wanaothaminika ni hawa wawili, mzee na mtoto mdogo. Kama ukizalaa mtoto mdogo uweze ukafika ujanani, umenielewa? Na ukizalaa uzee, wewe mwenyewe ukijana utafika katika uzee. Kwa hiyo lazima wasamini hao wazee. Ndio maana sisi nimekusanya pale wazee tumewaleta. Wazee hao wanaambia wazee msimu wa mwaka jana, msimu tunazungumzia uliopita, wamekula goli 7. Wamekula 5 za kwanza wazee. Wamekula 5 za wakaja mara pili wakala 2.
Walikuwa upande wa kule.
Alafu za ndani wenyewe nakwambia zinauma sio zile 5, zinauma zile 2. Kwa sababu zinauma zile 2. Zile 5 wakachukulia hisi imefungwa 5, kwa hiyo tule 2 kwa kisasi. Wakajua wanakufa 2. Kwa hiyo mpaka leo shabiki wa Simba wote ukimuuliza zile 5 yeye muumi. Zile 2 zile ndo zinawauma sana. Kutokana alikuja kwa nia kulipa kisasi, akaja anakoga 2. Na sasa hivi tunawaambia kwa staili ile kikosi kile cha kupostia kwenye mitandao tunakiona wameshinda 7, wamekusa wameshinda 8, wameshinda 3, wameshinda 3, wameshinda 2, watakufa 7. Maana Yanga si unaiona, Azamu unaiona leo. Azamu anacheza unaiona leo saa 2. Umenielewa? Yeye sasa tujamuona, tunamuona kwenye mitandao tu. Tunaziona picha kashinda 3, kashinda 4, atakula 7.
Lakini zile mbinu moja hapo za kushinda wewe ili usiwasome mambo yao.
Ana mbinu gani kila mwaka anakwenda Misri akija hapa anakifanya nini? Sasa bora paka akae Bunju tujulikane moja. Anakwenda Misri miaka yote anarudi hapa anakifanya nini? Sasa anatonga maji kwenye kinu. Watu wakaa hapo tu. Kigamboni hapo wanavuka maji tu hapo pap, wafika Kigamboni hapo. Wakija hapo watu wao na waka chukua ubingwa wao, tunanyosha kwa hapa tu juu. Tunazidi kunenepa mashabiki wa Yanga.
Wanasema wanaogopa akina Mzee Mpili wasije akafanya mambo yao wachezaji wao
Ngoja kwa nifungue hata uzi mmoja.
bwana.
Kwa nifungue hata uzi mmoja niko ndio maana nakwambia tofautisha kati ya jezi na sanda. Ndio maana zikaandikwa pale sanda. Unatakiwa utofautishe kati ya jezi na sanda.
Wanasema wanaenda kuwazikia hizo hizo tarehe 8 mjini, kwenda kuzika kwenye sada hizo hapo.
Uzuri zaidi sanda yenyewe ashajitengenezea, bado kwa chimbia kaburi.
Wamewatengenezea bwana.
Nikwambia uzuri zaidi sanda yenyewe ashajitengenezea, bado kwa chimbia kaburi tuwazike. Unaona jezi kwanza hii. Hebu iangalie kwanza. Umeona hii jezi? Hii jezi unao uwezo ukaenda benki aina yote. Ukaenda kukopa mkopo wote ambao unataka ukapewa. Sasa jezi ya Simba labda uende kwenye nini?
Ah bwana.
Kausha damu mtaani. Ndio utakopesha mkopo wa kausha damu.
Jezi hiyo.
Jezi ya Simba, lakini benki yoyote nenda. Wewe hii ndio jezi nakwambia. Umeona? Hakuna sanda hapa. Hakuna si Mo Arena. Hakuna si Mo nini, hakuna hapa. Hii hapa.
Sasa we nyumba, hii nini maana ya kuweka hivi vidole humu kwenye jezi ndani, nini maana yake?
Hizi kuna watu wajishtukia. Wanaona kama wamewekewa wao. Lakini hizi sisi tumwekea KMC kala 5. Tumwekea nani yule? EF kala 5, JKT kala 5. Ila kuna watu kishoko chao wanaona kama wamewekewa wao. Inaoma leo kizaona hizi 5, wakati sisi tumemwekea KMC. Na EF yao wanaona kama wamewekewa wao hizi 5. Ukiona 5 hizo, 5 hizo wanashtuka.
Ila ungeona saba hapa wangejua
Kutoka saba ungejua wao. Ila simu weka 5 umewekea kina KMC maskini ya Mungu. Ila wanashtuka wao leo na homa wao. Sisi tumewekea watu wengine kabisa, tunataka sisi hatuna mpango nao. Habari sisi hatuna na wao sisi. Wao wanashtuka wao. 5 msiona 5 hizo. Jamaa umewekewa wewe babu, mbona kuna kinoni? Eti. Wanaona 5 zinauma wao wakati KMC kakausha mpaka leo kimya kala 5. Umenielewa? Nani EF kala, JKT Tanzania kala 5. Wewe peke yako na kumalo kwa sababu 5 hizo. Wewe ndio unafunga 5 peke yako.
Wanasema nyie mnawalenga wao.
Kaizer Chiefs juzi jana kala 4. Mbona katulia kimya? Wewe 5 zinakumalo nini?
Timu 8 zimekuwa 5-5, timu 8.
Undo.
Yanga maneno yako lakini haya.
Nakwambia shekhe wangu, mimi maneno yangu sitopigi chini, unanifahamu.
Tarehe 8 ujue, tarehe sio mbali.
Mimi maneno yangu hapoteegi. Tarehe 8 mimi anifungi nitafute. Akinifunga mimi tarehe 8 njoo nyumbani Chamazi.
Umejipanga?
Njoo nyumbani Chamazi akinifunga mimi tarehe 8. Wewe mwenyewe unanijuaga mimi maneno yangu mimi anifungie kikosi cha mitandao niko.
Wanasema mnacheza yani mipango ndo mingi sana.
Yaani unanifunga mtu timu tuna steka kubwa la kuruka vichwa kaa. Steka lenyewe halionekani. Sisi tunafunga funga watu kama hao. Sisi tuna watu baba. Huyo Diaucho kama kazaliwa upya. Kama kazaliwa mpya upya. Huyo Abuya usimwambie hapo kati.
Duke Abuya.
Hii Yanga hii. Watu watakuwa timu tarehe 8.
Kuelekea
Yaani nakwambia pale si nani pale utamzungumzia wewe.
Tusubiri ifike.
Huyo Chama umemuona kwanza? Huyo mzee Chama umemuona, mwambia mzee.
Mmemwona? Mmemwona?
Jana alipiga moja hii hapa hii. Huyo mzee Chama.
Ikagonga mwamba.
Sasa sisi tunawaambia wasitafute faulo. Na watamkaba nani tarehe 8? Utamkaba nani pale tarehe 8? Wewe kama wewe, pale utamkaba nani tarehe 8?
Umemsahau Chemaloni kwamba yupo?
Sasa ule beki, kwani hizo tano za kula Shemaloni hajakuwepo?
Hussein
Tano za kula Shemaloni hajakuwepo?
yupo Davis sasa hivi anawafundisha.
Huyo David akifanya nini?
Uko ile kocha wa Davis.
Baba nakuuliza wewe, Yanga ile kama ndio wewe kocha, unamwambia mchezaji, unamwambia beki yako pale ankabe nani? Kama ndio kocha ambaye pale ankabe nani? Mmoja kocha Azamu alimwambia mchezaji wake, wewe huyu nani huyo mwenye blichi? Ndio alikuwa anaonekana peke yake. Sasa pale safari hii.
Nyumba Yanga, hebu
Oya, na mwingine nilisahau Kibabage kama kazaliwa upya yule mtoto. Beki la kushoto kule. Jana kazi aliyofanya somiona ile. Kama na miaka 18 vile, kumbe tunakwambia mzee.
nyumba Yanga kwanza tuweke sawa hivi. Kwanza kuelekea wiki ya mwananchi tarehe 4. Mmejipanga pangaje? Itakuwa ni siku ya aina gani hiyo tarehe 4?
Sisi kama kawaida. Sisi kama kawaida, burudani kuna mbele. Tumejipanga kiburudani kuna mbele na mambo yanaenda kiburudani. Ukija tarehe 4 utafurahi na utazidi kunenepa. Hii ndio Yanga. Sisi hatunaga yale mambo ya kubabisha batisha, tunaga mambo mengi, sisi tunaga vitendo. Yanga ni timu ya vitendo, tunaga maneno, tunaga mambo kwenye mitandaoni sisi. Hatunaga sifa za kupitiliza. Alafu sisi timu yetu hajachua mtu mmoja peke yake. Wenzetu timu yao akachua mtu huyu. Simba mzima sasa ana Ahmed Ally peke yake ndio mwenyekiti, yeye ndio msemaji, yeye ndio kila kitu. Niambie nani mwingine sasa hivi Simba?
Kwa hiyo Mangungu hayupo.
Wewe Mangungu ulimsikia wapi?
Huyu jamaa juzi hapo wanafanya dua.
Sasa kwenye dua ile hata ungeenda kwenye dua, si ulienda kwenye dua kule? Wewe unasikia Mangungu anaongelea nini? Timu yenyewe mmemwachia Ahmed Ally, yaani sisi hatufunge Ahmed Ally mtu mmoja, sisi tupo karibu watu 50 tufunge Ahmed Ally. Itakuwa sisi tumelogwa.
Wamesajili bwana
Kasajiliwa nani? Anakushtua wewe pale nani kule unamuona wewe? Umeona wapi wachezaji wa Simba? Wewe umeona wapi wachezaji wa Simba?
za ndani.
Uliona wapi za ndani ndio sawa uliona?
Za ndani nasikia anakuja ile Mpanzu.
Sasa ile mpanzo aje hata mkanzu. Pale tarehe 8 tukutane kwa Lupasi.
Maana
Nakwambia mimi. Pale tukutane kwa Mkapa tarehe 8.
ujio wa Haji Sunday Manara hii imekaaje? Unaona itakuwa ni aina gani namna ya kushawishi katika mpira?
Baba akarudi, baba akarudi, baba alisafiri. Baba akarudi. Na utaendelea kuwakela.
Kwa hiyo ile kukera inazidi kuongezeka.
Ya, inazidi kuongezeka. Manara tena. Tena mimi niomba dua, nilikuwa naomba dua Manara arudi. Ya, nilikuwa naomba dua Manara arudi. Manara ndo semaji baba katika nchi.
Tunamalizaje sasa?
Na kusikizana maliza vipi? Umechoka kuongea? Lete maneno, lete maneno, lete maneno.
Waambie mashabiki. Wape maneno mashabiki.
Lete mashabiki wenyewe.
Tiketi bado hazija, yani mzunguko bado sana.
Ngoja nikupe siri moja. Mwenyewe kama kweli unapenda Yanga yako na kama kweli wewe una mashabiki wa Yanga, una sababu ya kwamba kwenye mitandao ukakate tiketi, una sababu ya kuhamasisha moja kwa moja. Wewe mwenyewe unajua ujiongeze ukakate tiketi uje kwa Lupaso tarehe 8. So mimi nikaa hapo nikwambia njoo kate tiketi lazima, wakati mwenyewe unajua umuhimu wako kama wewe mwana Yanga. So na kamba gala tu huko Chamazi unapiga kelele, mimi mwana Yanga ukakata tiketi nyingi mpaka ufosiwe no. Sina jezi 4 4 hizi. 45 hapo uliza hapo. Unaitoa bila wasiwasi 45 unaiona hii?
5.
45. Hii hapa. 45 bei ya jumla. Ukenda nje huko kwa walanguzi 70. Hii 70, wekundu wekundu wanahesabu wale.
Bwana
Cha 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 70. Sisi kuna jezi hapo nyuma hapo. Au tupite ukazione. Sandaleni chini tunapiga debe. 7,000 hizo.
77.
Twende hapo nyuma. Kama sasa 7,000 mimi nakupa 10,000 twende.
Jezi za Simba mpya?
Panda. Hapo 7,000 7,000 ununuaji hakuna. Hata nunua nani baba?
Hapana bwana, sio bei elekezi hiyo.
Twende Sandalendi. Sio umesusa kununua jezi. Au hapo tupokaje za Simba sisi nazo ndani.
Wanasema zinazonunulika sana ni za Simba.
Babu, nimekuambia hapo nyewe mwikaa wewe hapa. Umeona mtu kashika jezi ya Simba hapa? Kwani hazipo? Umeona mtu kashika jezi ya Simba? Watu vizuri wanavijua wewe, Mangulu wenyewe kagaili huko, wewe taarifa huna. Mangulu mwenyewe kagaili huko, kaona uzi ukaona msintanie mimi nyenyewe. Mnivishe mimi sanda, mtoto wa kiume univishe sanda. Mwanaume ukamilika kabisa, nivae kabisa nguo mbele imeandikwa sanda. Mangulu kaona msintanie mimi, ngoja niende huku. Sasa utafanya na sanda ile. Hiyo utafanya na sanda. Hii habari nyingine nakwambia. Angalia kila shabiki wa Yanga, angalia avaa jezi ya Yanga ilivyompendeza. Angalia jezi ya Yanga ilivyotulia. Kwanza ina hisia yani, namna inakupepea tofauti na kina sanda wale.
Bwana.
Hizi zote oda za watu hizo zote na nasubiri hapa. Baada ya dakika 5 nasusa mzigo mwingine. Mzigo umeisha hapa tangu asubuhi.
Kaleta balo 5 za kwanza zimeisha, kaleta balo zingine 5. Anafungua muda si mrefu hapa. Na oda jezi kama 80 napeleka mkoani.
Lakini unavyotazama wewe msimu huu na msimu uliopita, ile kasi ya kuchukua jezi ni kubwa kuliko ya msimu uliopita au leo safari hii imepungua?
Hii ndio balaa safari hii. GSM ileta container 7 zimekwisha zote mpaka sasa hivi. Sitofa nao mwaga mwaga chini pa piga kelele 500 500. Container 7 mpaka sasa hivi hakuna hata jezi la kugombania. Container 7 nimekwambia leta GSM, sasa hivi hakuna hata container moja.
Na kuongezea tu jezi zimesha wameposti Yanga wenyewe kwamba hatupokei pre-order yoyote.
Nakwambia zimekata. Jezi zimekata. Sisi tofauti nao, tofauti sisi na wale. Sisi hatujatoa sanda, sisi tumetoa jezi. Maana kuna sanda na jezi, sisi tumetoa jezi, hatujatoa sanda. Na ndio maana unavaa na tunavaa nayo, unaona tunavaa namna hii.
Wanasema hazina mvuto bwana.
Imeandikwa sanda hii. Mvuto, haya maneno kwa wao, ndio maana nakwambia ugwede ugwede, sio ugwede ugwede, mwanaume hawezi kukaa mbele za mwanaume, hawezi kuambia ugwede ugwede. Haya maneno kwenye kanga. Kina mama na nyumbani kwa maneno yao ugwede ugwede.
Ubaya ubwela bwana.
Watajua wenyewe kama ubaya ubwela ubaya ni nyama ina kina mama kwenye kanga. Mwanaume hawezi kukaa mbele za mwanaume wenzio, ubaya ubwela no. Wewe mwanaume unavaa jezi imeandikwa sanda ile jezi.
Ogopi hilo neno? Hilo neno uliogopi kwanza?
Neno gani?
Ubaya ubwela.
Nikaogopa maneno ya kina mama. Mwanaume daima, mwanaume naona hapa nakwambia. Daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ndio kauli ya kishujaa kwa wanaume. Sio mwanaume unakaa mbele za watu, ugwede ugwede. Ugwede ugwede inamaanisha nini? Ndio maana unakutana na hata jezi zao imeandikwa sanda, wanavaa na jifanya kabisa. Wewe mwanaume anavaa jezi imeandikwa sanda. What for? Maisha naenda.
Nyumba mimi bwana nikushukuru sana.
Asante ndugu yangu.